Dunia isizuie, ulimwengu usizuie influence, hisia, dhambi za watu, tabia za watu zisizuie. Msiwazuie hao watoto kutambua kusudi lao la kuzaliwa, kujijua wao ni wavulana, kujijua hao ni boys au kujijua wao ni girls. Don't stop them. Siwazuie. Siwazuie. Kama Afrika tunasema siwazuie hawa watoto. Thamani yao ya jinsia, the value of gender, don't stop them. Siwazuie. Nilikwenda nchi fulani na nikamkuta kijana wa darasa la 6. Nikamfurahia sana. Alikuwa amevaa, mvulana alikuwa amevaa nguo nzuri na akafanya sala vizuri kwenye nyumba tuliokuwa tumekaribishwa. Nikamwambia, your congratulations boy. He? Akaniambia baadaye wazazi wote na watu wa nyumbani mle akaniambia, no, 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 no. Usimuite boy, mtoto wa darasa la 6. Anasema mpaka atakapo turn 18, atakapokuwa na miaka 18 atachagua kama ni boy au kama ni girl. Can you imagine? Don't stop them. Msiwazuie watoto kujijua. Sisi tulipokuwa tunakuwa, tulikuwa wakati mwingine mama anakuambia, wewe mwanaume gani? Wewe utakuja kuwa baba wa namna gani kwenye nyumba? Let them know kwamba huyu ni baba wa kesho, na let them know huyu ni mama wa kesho. Si kama kuna watu wanaonielewa sawa sawa. Na hiyo naomba sana kupitia ibada hii ya watoto, hilo tulikazie sana. Ukiwa na mtoto wako wa kiume, muonyeshe hizo responsibility za kiume tangu akiwa mtoto. Na ukiwa na mtoto wa kike, muonyeshe responsibility zake za kuwa mtoto wa kike. Muonyeshe. Siku nyingine ukimkuta anakatakata vitunguu vyote, hata kama huna budget ndio umetoka Kariakoo, ukakuta vitunguu vyote na nyanya zote zimekatwakatwa, mpongeze. Mwambie wewe ni mama bora. Don't stop them. Ukimwona amesukasuka vitambaa huko kichwani, mwambie wewe ni mama bora. Ukimwona amebeba midoli, amejifungia watoto wengine mgongoni, amezaa na mapacha, mwambie wewe ni mama bora. You are congratulations. Yes, wewe ni mama. Na kuna wengine watoto wa kike wanachukua midoli, wanaisuka, wanawapa na watoto wao majina kabisa. Wapongeze. Dunia imefika balaa. Dunia imefikia tofauti. Wapongeze hawa watoto wa kike wanaopenda kuwa mama wa familia. Na waambieni kwenye kitabu cha Isaya imeandikwa, nami nitawafanya wanadamu kuadimika kuliko dhahabu ya Ofiri. Hili ni andiko la Isaya litakalosababisha uchumi wa dunia kuvunjika vipande vipande, kwa sababu watu hawatakuwa juu ya uso wa nchi wa dunia. Aliye na sikio na asikie neno ambalo Roho analiambia kanisa. Saa inafika na saa ipo. Lile neno Mungu alilotabiri kwa kinywa cha nabii Isaya, akasema nami nitaifanya Afrika kuwa baraka kati ya dunia, iongoze uchumi wa dunia, litatokea kwa sababu ni andiko lililonenwa. Na msiogope, Biblia inasema watoto wenu watafundishwa na Bwana na amani ya watoto wenu itakuwa nyingi. Wazazi walioko hapa wa watoto wa kiume na wa kike wangempigia Bwana makofi mengi. Let them know the value of gender. Waache wajue thamani ya jinsia yao. No matter dunia inasemaje, no matter internet zinasemaje, no matter maendeleo ya dunia yanasemaje, let them know. Waache wajue. Don't stop them. Msiwazuie kuwa wamama wa kesho, msiwazuie kuwa wababa wa kesho. Hallelujah.